Katika hali ya kustaajabisha, mama adaiwa kumuua mtoto wake ili apate kazi. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji cha Mwenge, kata ya Mtina, wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, aliyetambulika kwa jina la Neema Athumani Chama, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake. Taarifa zinaeleza kuwa mwanamke huyo alitekeleza mauaji hayo Desemba 24 mwaka huu baada ya kumpatia sumu ya panya mtoto wake wa kiume aliyetambulika kwa jina la Rashfod Tariq mwenye umri wa miaka 4 baada ya kumwekea sumu hiyo kwenye soda. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema kuwa mara baada ya mtuhumiwa huyo kufanya unyama huo, alichimba shimo na kwenda kumzika mwanaye akiwa peke yake na baadaye akatoroka kwenda kijiji kingine. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mtuhumiwa alikamatwa akiwa safarini kuelekea mkoani Arusha alikodaiwa kuwa alikuwa anakwenda kwa ajili ya kufanya kazi za ndani kutokana na ugumu wa maisha baada ya mzazi mwenzake kumtelekeza na kukataa kumhudumia mtoto. Akiwa chini ya ulinzi wa polisi, mtuhumiwa huyo amekiri kufanya tukio hilo baada ya kupewa masharti na mwajiri wake huko mkoani Arusha kuwa kama anahitaji kazi basi ni lazima aende bila ya kuwa na mtoto. Na hapa nanukuu maneno ya Neema ambaye ndiye mtuhumiwa. Nilimwekea sumu ya panya kwenye soda ili afe na mimi nipate nafasi ya kwenda kutafuta maisha mkoani Arusha baada ya mzazi mwenzangu kunitelekeza na mtoto wangu tangu akiwa mdogo, na kila ninapomwambia aje amchukue mtoto wake amekuwa akikataa. Mwisho wa kunukuu. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba polisi bado wanaendelea na uchunguzi juu ya chanzo cha tukio hilo. Aidha, Kamanda Maigwa alieleza kuwa mtuhumiwa huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya kukamilika kwa taratibu za mahojiano ya awali. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers. Katika hali ya kustaajabisha, mama adaiwa kumuua mtoto wake ili apate kazi. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji cha Mwenge, kata ya Mtina, wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, aliyetambulika kwa jina la Neema Athumani Chama, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake. Taarifa zinaeleza kuwa mwanamke huyo alitekeleza mauaji hayo Desemba 24 mwaka huu baada ya kumpatia sumu ya panya mtoto wake wa kiume aliyetambulika kwa jina la Rashfod Tariq mwenye umri wa miaka 4 baada ya kumwekea sumu hiyo kwenye soda. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema kuwa mara baada ya mtuhumiwa huyo kufanya unyama huo, alichimba shimo na kwenda kumzika mwanaye akiwa peke yake na baadaye akatoroka kwenda kijiji kingine. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mtuhumiwa alikamatwa akiwa safarini kuelekea mkoani Arusha alikodaiwa kuwa alikuwa anakwenda kwa ajili ya kufanya kazi za ndani kutokana na ugumu wa maisha baada ya mzazi mwenzake kumtelekeza na kukataa kumhudumia mtoto. Akiwa chini ya ulinzi wa polisi, mtuhumiwa huyo amekiri kufanya tukio hilo baada ya kupewa masharti na mwajiri wake huko mkoani Arusha kuwa kama anahitaji kazi basi ni lazima aende bila ya kuwa na mtoto. Na hapa nanukuu maneno ya Neema ambaye ndiye mtuhumiwa. Nilimwekea sumu ya panya kwenye soda ili afe na mimi nipate nafasi ya kwenda kutafuta maisha mkoani Arusha baada ya mzazi mwenzangu kunitelekeza na mtoto wangu tangu akiwa mdogo, na kila ninapomwambia aje amchukue mtoto wake amekuwa akikataa. Mwisho wa kunukuu. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba polisi bado wanaendelea na uchunguzi juu ya chanzo cha tukio hilo. Aidha, Kamanda Maigwa alieleza kuwa mtuhumiwa huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya kukamilika kwa taratibu za mahojiano ya awali. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mimi ni kiunganishi Kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.